Yesu Kristo, tunakuinua uliye juu ya yote, tunakupa heshima. Umeketi katika mahali pako pasirini pasipo dhambi, umeketi mahali ambapo ni pakupewa utukufu, pakupewa sifa zote, pakupewa shukurani yote. Asubuhi ya leo tunakuinua we Baba wa mbinguni, e Baba wetu wa mbinguni, wacha jina lako kuu itukuzwe, falme wako kuu uinuliwe milele, katika generation to generation, permanent generation juu ya maisha yetu. Tupe wisdom ya hali ya juu, sababu wisdom yako ni ya maarifa, neema yako ni ya maarifa, ili Bwana Yesu ukapokea heshima. Ibada yetu ya siku ya leo utakualika kawa mgeni mheshimiwa, kawa Mungu mtenda mema, kujipa heshima na kujiinua ni wewe na kujitukuza. Tembea nasi utulinde, sifa ni zako. Tunaposoma neno, tupe ufahamu wa kiungu na kuelewa. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Tunataka kusoma kitabu ambacho cha Mithali, kitabu ambacho cha Proverbs, Proverbs 11 verse number 14. Mithali 11 verse number 14. Biblia inasema hivi: pasipo ushauri wa hekima taifa huanguka, bali ushauri mwingi hufanya ushindi uwe na hakika. Pasipo ushauri wa hekima taifa huanguka, bali ushauri mwingi hufanya ushindi uwe na hakika. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa hekima ambapo ni ya mbinguni, ama maarifa ambapo ni ya mbinguni, ama ushauri ambapo ni wa mwanadamu. Maandiko haya inaongelea kuhusu mtumishi wa Mungu ambao ni kiongozi aliyekuwa anaitwa Solomon. Solomon hata yeye alikuwa mfalme ama alikuwa amepewa uwezo na mamlaka ambapo ni ya kuweza kuongoza taifa. Na maandiko inasema kwamba baada ya Sauli kuwa kwamba yeye anaongoza taifa, akaona ya kwamba kuna wale watu ambapo wanakuwa katika kabineti, wanakuwa karibu na wewe, wanakuwa wamekaa karibu na wewe ili waweze kukupea advice. Huwa hata kanisa kunakuwa na wale watu wa karibu na wewe, waweza kuwa ambao unakuwa ndio unategemea wakupee advice. Huwa ni secretary, treasurer, mzee wa kanisa, mama kanisa. Hawa ndio watu ambapo wanakupea advice ama deacon. Lakini maandiko inasema vizuri, Solomon baada ya yeye kuwa kwamba na kamiti ama kuwa na ma MP ama kuwa na makanzora ama kuwa na watu ambapo walio masuhuri sana ndani katika serikali, wakawa wanampea kitu kinaitwa advice ama kitu inaitwa kumshawishi katika maisha yake na kumpea advice ili ambapo angeweza kufanya. Maandiko inasema vizuri, mtumishi wa Mungu ambao ni Solomon, baada ya kupewa hizo advice na kupewa hizo maongezi, kama vile mtu anakuwa na shida, unakuwa umekaa katika shida fulani, unapata watu wa kupea advice, hata kana kwamba ni ya kuolewa, hata kana kwamba ni ya ndoa yako, hata kana kwamba ni ya watoto wako. Kati mtoto wako anakuwa na shida, unaenda mahali unauliza watu advice, wanaweza kupea advice, wanaweza kuambia vile utatengeneza hiyo ndoa, waweza kuambia vile utatengeneza hiyo mtoto, waweza kuambia utapeleka wapi ndio wapi, waweza kuambia vile utamshoshora, waweza kuambia vile utafanya, hata vile utafanya mazoezi. Lakini advice moja, mtumishi wa Mungu Solomoni, baada ya wewe kupewa advice na wanadamu, kupewa advice na wazee wakongwe, kupewa advice na wamama makamu, kupewa advice na wamama ambapo ni wamama makamu na wazee makamu, kupewa advice na makanzora wote. Kuna mtu ambapo anaona kwamba akipewa advice na kanzora ataweza kusimama, akipewa advice na mama ataweza kusimama, akipewa advice na pastor ataweza kusimama, akipewa advice na apostle ataweza kusimama, akipewa na bishop na evangelist haweza simama vizuri. Lakini nataka nikutangazie mchana wa siku ya leo, hakuna advice iliyo ya dhamana kama sauti ya Mungu. Hakuna advice iliyo ya dhamana kama kusikiza kutoka kwa aliyeumba mbingu na dunia yote, kutoka kwa aliyetengeneza bahari.
Tengeneza maji, yeye aliye na uwezo akatengeneza maji, yeye aliye na uwezo wa kusimamiza upepo, yeye aliye na uwezo wa kusimamiza mwezi, yeye aliye na uwezo wa kusimamiza nyota, yeye aliye na uwezo wa kufinya batoni, nyota zikawaka, mvua ikanyesha. Hakuna advice mzuri kama kupata advice kutoka kwa Mungu. Kiongozi ule mzuri ni ule atasikiza kutoka katika sauti ya Mungu. Ndoa ile nzuri ni ile itakapopandwa katika msingi wa kusikiza kutoka kwa Kristo, hiyo ndoa hiyo itaweza kusimama. Ile kazi nzuri ni yule mtu aliyesikiza kutoka katika kwa Bwana, hiyo kazi yake haitaweza kuanguka, sababu alisikiza kutoka kwa Mungu. Hakuna advice yaweza shinda Kristo. Hizi advice zingine zote zaweza anguka, zaweza angamia, zaweza anguka, zaweza angamia, hata za mapasta, hata za makanzola, hata za maraisi, hata za mabunge, lakini advice ya Kristo, sauti ya Bwana Yesu haiwezi shindwa. Sauti ya Bwana Yesu haiwezi shindwa. Ule aliyesikiza sauti ya Mungu ndani ya ndoa haitaangamia, haitaanguka. Aliyesikiza sauti ya Mungu katika utendakazi, katika watoto wake, katika generation ya uzao wa maisha yake haitaanguka. Nataka nikutangazie wewe unayesikiza ibada siku ya leo, unayesikiza neno hii siku ya leo, heri kuepuka sauti zote, usikize ya Mungu. Mtu anaitwa Ayubu, baada ya kupata changamoto, watu waliungana wakaenda kwake, wakampea advice, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Ayubu hakumezwa na sauti za wanadamu, bali aliinua sauti ya Bwana aliyekuwa amemunenea, akainua sauti ya Yesu aliyekuwa amemunenea, nayo sauti ya Mungu ikaweza kumrejeshea kile kilikuwa kimepotea, ikarejeshwa zote. Heri kusikiza sauti ya Mungu, sababu sauti ya Mungu inameza advice, inameza advice zote za wanadamu. Heri kusikiza sauti ya Mungu. Wewe utakaposikiza sauti ya Mungu hautaweza kuangamia. Hivi atakuja kwa ndoto, hivi atakuja kwa maono, hivi atakuja kwa mchungaji, hivi atakuja kwa neno. Heri kusikiza sauti ya Mungu na kuweza kuhifadhi ndani ya moyo wako sauti ya Mungu, hekima ya kiungu. Kuna hekima mingi katika dunia, kuna hekima za masomo, lakini kuna hekima moja imeshinda hekima zote. Kuna hekima moja imeshinda hekima zote, hekima ya Kristo Yesu aliye hai. Heri mtu yule atakapopata hekima ya Kristo Yesu aliye hai, sababu hatajuta, bali hiyo hekima itamsaidia permanent generation to generation. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, sababu mtumishi wako Solomon baada ya kupewa advice na watu kutoka pembe zote, aliona ni vizuri kupata advice kutokana na kwako. Neno lako linasema ulimpea advice ya kutoka kwako na ikatuma Solomon mambo yake ibadilike. Ulipopea Bwana Ayubu mfalme wa mbinguni washauri kutoka kwako, Ayubu alielezewa kitu ingine na ingine sababu ya kusikiza kutokana na kwako. Baba, tusaidie kati wa uchaguzi wa taifa ya Kenya kuelewa na kufahamu kwamba kiongozi mwema, kwamba advice nzuri katika ndoa zetu, katika watoto wetu, katika kiongozi Baba hutoka kwako. Yesu mwana wa Daudi, wacha tukufuate wewe, tutenganishe Bwana na kumezwa na masauti ziliyepotea Bwana, kumezwa na masauti Baba ni za dunia. Baba, tutenganishe nazo, tuwesaidie ufalme kukuelewa kwa ukuu wako. Tembea nasi na utulinde kwa ajili ya utukufu wako, tupe hekima, tupe maarifa kwa ajili ya utukufu wako. Ni asante wa maiti, hiyo neno umetupea, tunasema asante Baba, ukapokea heshima na ukapokea utukufu. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Asanteni, Jehova Shalom awe pamoja nanyi. Thank you.